12 tunaanza mfungo wetu wa siku 21. Amen. Mbona msemi amen? Amen. Tunaanza nini? Mfungo wetu wa siku 21 utakaoambatana na semina kuanzia saa 9 alasiri jioni. Pale tutakuwa tunaanza maombi, tunakwenda, alafu huko mbele tutaenda na neno la Mungu, tutamalizia na maombi ndani ya siku 21. Nakumbuka nilikwambia mwezi wa 12 huo kuna matukio mengi yanatokea. Kwa hiyo tunataka kukaa kwenye nafasi zetu kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotufanyia kutoka Januari. Ametuepusha na mambo mengi sana, lakini itakuwa ni wakati wetu wa kipekee kujiweka wakfu kwa ajili ya mwaka 2021. Hatujui mwaka huo umebeba vitu gani kwenye ndoa yetu, kwenye utumishi wetu hivyo. Kwa hiyo ni kipindi chetu cha kipekee cha kujikabidhi mbele za Mungu na kutafuta uso wa Bwana. Nisingependa kwa kweli hiyo ikupite. Siku 21 ambazo Bwana atatupeleka level fulani ya mahusiano yetu na yeye. Amen. Jumapili ya mwisho nakupa ratiba ya mwezi Desemba. Jumapili ya mwisho wa mwezi Desemba. Jumapili ya mwisho wa mwezi Desemba tutakuwa na mkutano mkuu wa kanisa hapa. Nisingependa mtu yoyote akose siku hiyo. Lakini pia tutakuwa na sadaka yetu ya madhabahu. Itakuwa Jumapili ya mwisho hiyo. Lakini pamoja na hiyo sadaka ya madhabahu, humo humo utaunganisha shukurani yako kwa Mungu kwa mwaka mzima. Nimeona nikuandae, mambo haya ni ya rohoni sana. Mwambie Bwana, hii ni sadaka yangu ya madhabahu, lakini hii pia humo ndani kuna sadaka yangu ya shukurani, jinsi ambavyo umetembea na mimi, umetembea na watoto wangu, umetulinda, umetulisha, umetupigania kwa mwaka mzima. Leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho katika kufunga mwaka, Mungu naomba upokee shukurani zangu. Jiandae kwa Bwana. Haya ni mambo ya rohoni sana. Hatufanyi hivyo kama watu wa dini tu. Haya ni mambo ya rohoni sana. Maana yake tunamwambia Mungu, unaweza ukatuamini tena kwa mwaka unaokuja. Tunapoonyesha shukurani yetu kwa Bwana, maana yake tunasema Mungu, unaweza ukatuamini tena kwa mwaka mwingine unaokuja. Kama hatuna shukurani, maana yake tunamwambia Mungu, sisi hatuaminiki wala usitutegemee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarehe 1 Januari. Kwanza kabla tarehe 1 Januari, tarehe 31 Disemba tutakuwa na mkesha wa kuaga mwaka na kuingia mwaka mwingine hapa. Utakuwa ni mkesha wa kusifu, mkesha wa kuabudu, mkesha wa kumwabudu Bwana, wa kuliadhimisha jina la Bwana. Ninaomba asikose mtu. Anza kuweka maandalizi yako ya rohoni. Wengine siku hiyo wataanza wakiwa kwenye mabaa, wakiwa mahali kwingine. Sisi tunataka tuanze tukiwa na Bwana. Haleluya. Na siku ile ya tarehe 1, ile ni siku muhimu sana. Kuna watu huwa hawaendi makanisani, wana kazi tu ya kupika mapilau na nini na nini na kuleta wageni. Nataka nikwambie hivi, hayo sio ya muhimu. Hayo sio ya muhimu. Kama unaona ni ya muhimu, anza kuweka maandalizi usiku ule, ili ukishatoka ibadani basi nenda kamalizie, sio mbaya. Lakini usije ukaacha ibada ile ya tarehe 1 kwa sababu ya mambo ya kula kula. Hapana, sio sawa. Na siku ile ibada yetu itaanza saa 4 na tutatumia muda mfupi sana, tuwe na neno la kuanzia mwaka, usije ukakosa. Siku hiyo pia muandalie Mungu sadaka yako ya shukurani na kujikabidhi kwa ajili ya mwaka wa 2021. Mwambie Bwana, naanza mwaka na wewe, hii ni sadaka yangu, naomba uende na watoto wangu, naomba uende na familia yangu, naomba uende na huduma yetu. Andaa kitu ya siku ya tarehe 1 kwa ajili ya Bwana. Haya Mambo ya rohoni sana. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ameshanipa ujumbe kwa ajili ya tarehe 1 Januari, ujumbe utakaotuvusha mwaka mzima. Sina mashaka na hilo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Na tarehe kuanzia 19 mwezi Disemba tutakuwa na mkutano wa Injili hapa nje. Na kila usiku tutakuwa na kama revival meeting humu ndani. Tutakuwa na vijana wasiopungua 30 kutoka Sokoine University kule Morogoro, watakuweko hapa. Ninakuomba usiwe nyuma nyuma, huu mkutano ni wa kwetu. Weka mipango yako mapema, tutakuhitaji sana hapa, pasikauke watu ndani ya siku hizo 8. Pasikauke watu, kwa sababu mkutano ni maombi, mkutano ni maandalizi. Wasije wageni wamekuja hapa alafu wenyeji hawapo. Kwa kweli hata Mungu atatushangaa. Hata Mungu atatushangaa. Kwa hiyo jipange. Na Ijumaa iliyopita juzi tarehe 27 tulikuwa na mkesha hapa. Tulikuwa na mkesha. Wangapi hawakuja kwenye ule mkesha? Nusu ya kanisa. Wangapi walikuja kwenye ule mkesha? Asanteni sana, Bwana awabariki sana. Mimi nikuhamasishe tu, nikuhamasishe. Kama sisi tunatoka mbali, tunakuja kuwa walinzi kwenye mji wenu. Ninyi wenye mji mmekoroma. Sisi tumetoka mbali tunakuja kuwa walinzi kwenye nini? Kwenye mji wenu. Nyinyi wa karibu mnafanya nini? Jamani, hii ni sawa? Sio sawa. Sio sawa kwangu mimi mchungaji. Kwa Mungu wako. Wewe ukijioni na Mungu wako. Kwa sababu kama kweli huku ndani uko vizuri na Mungu, ungeweza kusema ngoja niende katika zamu yangu nikaombe pale angalau masaa mawili. Alafu nitamwambia jamani, tafadhalini mimi nakimbia kidogo. Yaani tungekuelewa. Tungekuelewa. Njoo hapa masaa mawili tu, omba na watu wa Mungu, alafu kimbia rudi. Unasema nimekwenda nimekaa kwenye zamu yangu kwa masaa mawili. Wewe ndio mlinzi Mungu amekuweka kwenye mji huu. Kwa nini unalala? Kwa nini unalala na huu mji Mungu amekupa? Mwambie jirani yako sio sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Mikesha ni ya kwetu, ni wajibu wetu. Yesu anawauliza wale, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja? Kweli umeshindwa kuja nyumbani kwa Bwana hata saa moja, lisaa moja? Hapana, sio sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi katika maandalizi yetu ya mkutano, watu wa manispaa kule wanataka tulipie shilingi 50,000. Nilimtuma Ima, alikuwa amekwenda kuombaomba vibali polisi na nini, lakini utaratibu manispaa wanataka shilingi ngapi? Mbona msemi jamani? Yaani mnaogopa, mtazitoa tu. Shilingi ngapi wanataka manispaa? 50,000. Sasa niwaulize swali, tunazipata wapi hizo 50,000? Mi sina wazungu, au wenzangu mna wazungu? Mna wajomba wazungu? Hatuna wazungu. Tunahitaji shilingi 50,000 ya nini? Ya kutangazia, ya kupata kibali cha mkutano wetu. Vinginevyo huo mkutano utakuwa haupo. Sawa sawa? Sawa sawa? Sawa sawa. Haya, niambieni basi, kila mtu ananipa shilingi ngapi? Mimi nataka tu 50,000. Moja. Nani ananipa shilingi ngapi? Meku, nianze na wewe. Haya, unanipa shilingi ngapi? 5,000. Ya sasa hivi au ahadi? Ahadi.
Haya, asante sana. Stella, mbona unaniangalia kwa macho ya huruma sana mdogo wangu? Mike inakuja tu kwako, hakuna shida, inakuja tu. Unanipa shilingi ngapi? 2000. Asante sana. Bwana akubariki sana mdogo wangu. Asante sana. Loveness, unanipa shilingi ngapi? 5,000 sasa hivi. Haya, mtunza hazina sunani, mfanye hiyo kazi hapo. Aha. John K, mbona macho yako unapeleka sana kule? Niangalie usoni bwana. Unanikodolea? Amina, unanipa shilingi ngapi ndugu? 3,000. Asante sana. Utapata 50,000 hapa. Tukalipie matangazo. Aha. Beta, naona uniangalie kama unataka kusema kitu, sema tu. 2,000 ahadi. Haya. Spidi yangu ni kubwa au uko sawa? Haya, haya. Dani kwanza wewe una kesi na mimi. Haya, asema hapa ulipo. 3,000. Haya, alafu baadaye unione. Tukimaliza ibada. Aha. Nani mwingine huko ajitaje mwenyewe tu labda unasemaje Tondo? 2,000. Sasa hivi au ahadi? Ahadi. Haya, kumbukeni basi isipite sana ili wiki hii tupeleke kama Jumatano au lini tupeleke. Chini unasemaje? Ombeni mzee wa maombi ya alfajiri. 5,000. 5,000, 3,000. 5,000. Zaidi na zaidi. Asante sana. Haya. Mwingine? Karibu Elia Mtishbi. 3,000 ahadi Elia Mtishbi, asante sana. Hapo nyuma nasemaje? Au niwache? Haya, asante sana. Huko nyuma? Mwasi, mbona unanikimbia? Vipi? Au unaenda kuchukua bahasha? Haya mama, asante. Nyuma? Bwana, Edna, wewe unanisema na mimi bwana, usiseme na huyo, unasema na mimi. Asante dada wangu, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Mama Beauty 5,000. Asante sana. Aha. Nakuja mama mtumishi. Wewe hapa mama Undole. Shilingi ngapi? Bwana, zungumzeni na mimi. Kasema ngapi? 3, 5. 3, 5. Okay, asante sana. Aha, Mama Trisha Wema 5,000, asante. Aha, Rebeka mke wa Isaka 5,000 ahadi, asante. Aha, Stella mwenyekiti wa kwaya 2,000, asante sana. Mrs. Denyeka 5,000, Bwana ahadi, Bwana akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Mwingine ambaye anataka kujitaja mwenyewe? Karibu Alex. Jumanne. Mtumishi Alex yuko 5,000. Alex 5,000. Asante. Vivian. Vivi unapendwa sana. Haya. Haya Vivian, yani wale wote na Vivian. Haya, mpigeni makofi basi naposema. Vivian, unataka kusikia sauti yako. Makofi kwa Vivian jamani. Asante sana. Glory be to God. Yes. Vivian 1,000 pale. Asante sana. Mama Mabeta anajazia atajazia palipobaki. Haya, asante sana. Utatupigia mahesabu alafu pale ambapo pamepungua atajazia Mama Mabeta. Asante sana.
Bwana asifiwe sana. Hata kama pamejaa utamwekea kima cha kujazia. Haleluya. Kama pamejaa utampangia kima cha kujazia. Kwa mama, ukitupa tu 20 hapa haina tatizo, itasaidia nauli ya ima kwenda na kurudi. Amen. Glory be to God. Jamani, kanisa litajengwa na sisi kidogo kidogo hivi hivi, kidogo kidogo hivi hivi, wala tutafika tu. Bwana asifiwe sana. Tutafika kabisa kabisa, wala Mungu hatatuacha. Amen. Bwana apewe sifa sana. Basi.